Na nguvu ya kumaliza. Andika nguvu ya kuanza na nguvu ya kumaliza. Nguvu ya kuanza na kumaliza. Andika hivyo, nguvu ya kuanza na kumaliza. Nguvu ya kuanza na kumaliza. Andika hivyo, nguvu ya kuanza na kumaliza. Kwenye ibada ya kwanza niliwaambia nahisi kati ya packages zile ambazo Roho Mtakatifu amegawa kwa watumishi, mimi kipande kinachohusiana na jumla Roho Mtakatifu na kanisa, Roho Mtakatifu na vipawa, Roho Mtakatifu na maisha, hiyo naona ni kama Bwana aliijaza zaidi ndani yangu. Kwa hiyo mialiko na huduma nyingi ninazozifanya na hasa seminars nyingi utaona zimeegemea zaidi upande huo na masuala ya uamsho, vipawa, nguvu za Mungu na kama hiyo naweza kufanya vizuri zaidi kuliko ukiniambia njoo fundisha labda masuala ya uchumi na mambo mengine. Kwa hiyo nitakuwa ninazungumza zaidi kwa habari ya nguvu, na asubuhi niliwaambia ukiona natamka nguvu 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 na irudia rudia sana, ujue muktadha wa hicho ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na nikasema, na bahati nzuri jambo hili nimekuwa nikilirudia mara kwa mara. Nikasema siku ukiona habari za Roho Mtakatifu hazifundishwi tena, habari za Roho Mtakatifu hazihubiriwi tena, sikiliza vizuri, siku ukibaini kwamba mafundisho au mahubiri hata nyimbo zimeacha ujumbe unaohusiana na Roho Mtakatifu, nimesema ujue hapo utakuwa ni mwanzo wa anguko ama ajali kwa kanisa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio afya ya kanisa. Aha, Roho Mtakatifu ndio uhai, ndio nguvu yetu. Kwa hiyo siku walimu na wachungaji wakinyamaza, wakawa na message zingine nje na Roho Mtakatifu, kwa maana na Roho Mtakatifu asipokuwa chorus ya mara kwa mara, Roho Mtakatifu asipowekwa kuwa message ya mara kwa mara kwa kanisa, tunaweza tukajikuta tumetengeneza dini. Sikiliza vizuri, tunaweza kujikuta baada ya muda tumetengeneza dini, taasisi fulani ya kidini nzuri sana, taasisi ya dini ya kistaarabu sana. Mnaweza mkaimba oh yes, na mkatunga kutoka kwa Biblia, lakini zile nyimbo zisipokuwa na uhai na uvuvio wa Roho Mtakatifu hazitatofautiana na zile nyimbo ambazo zinaimbwa kwenye majukwaa ya kisiasa. Tofauti tu ni kwamba ninyi mtakuwa mnaimba nyimbo ambazo misamiati yake inatoka kwa Bible na wale watakuwa na misamiati yao ya kisiasa. Lakini mimi ninaamini na nitaendelea kuamini ya kwamba uhai wetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatutanyamaza na hatutaacha kuongea habari zake mara kwa mara, mara kwa mara. Tutaongea asubuhi, tutaongea na mchana pia, tutaongea mwezi huu na mwezi ujao tutaongea tena, tutahubiri na habari zingine, lakini habari za Roho Mtakatifu hatutaacha kuzisema. Kuna wakati fulani Paulo akasema hayo mengine tutafanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima vitakuwa vipaumbele, hasa kwa Upentekoste. Narudia tena, hasa kwa Upentekoste, hasa kwa Upentekoste. Kuanzia waimbaji, mimi ni washauri kwenye nyimbo zenu na kwenye utunzi wenu, na Mungu awabariki sana. Msije mkaacha kutunga nyimbo zinazohusiana na umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa kanisa. Roho Mtakatifu ni afya ya vipawa, Roho Mtakatifu ni afya ya huduma, Roho Mtakatifu ni nguvu ya kanisa kabisa kabisa. Na ukiona hayo makanisa au madhehebu leo mnayoita ni dini, kimsingi haikuwa hivyo. Dini hizo zilianza mwanzoni. Kasome historia, kasome historia ya mianzo ya kanisa, kasome historia ya mianzo ya kanisa, kasome kanisa la mitume, kanisa ambalo Yesu analianza lilivyokuwa moto mpaka mwaka wa 314 13 hapo likapoteza uelekeo. Yaani ukizima tu message ya Roho Mtakatifu, ukifarakana na utamaduni wa kutembea na Roho Mtakatifu, huduma yako kubebwa na neema ya Roho Mtakatifu inageuka kuwa dini na kipawa kisichokuwa na uhai. Nilikuwa nasoma andiko moja kwenye kitabu kile cha Mhubiri. Yes, kitabu cha Mhubiri. Mhubiri anasema chuma kama hakipati, chuma kama hakipati. Sasa huo msamiati kupata hautumiki siku za leo. Anasema kama chuma hakipati, basi mtu atakayekitumia chuma hicho atalazimika kutumia nguvu kubwa sana. Hakipati maana yake nini? Yaani chuma, kwa mfano panga ama kisu, kama kimepoteza makali, kisu au panga kikipoteza makali, anayekitumia kisu hicho au panga hicho atalazimika kutumia nguvu kubwa sana.
Sababu hakina makali. Ngoja nikukumbushe, wamama mnatumia visu majumbani, hasa jikoni, kwa matumizi ya jikoni. Jaribu kukumbuka kisu fulani ulichowahi kuwa nacho, ulichowahi kukinunua, kilivyokuwa na makali, na hata ukikata nyama hutumii nguvu kubwa sana, kwa sababu kina makali. Polepole unakata vitunguu na nyanya, kinapoteza makali. Sasa unaona hata nyanya unaanza kutumia nguvu kubwa, unaanza kutumia nguvu. Panga ambalo ungetumia dakika chache kuangusha mti, kwa sababu kina makali, kikipoteza makali yake utalazimika kutumia muda mrefu, lakini utatumia nguvu kubwa sana. Anasema chuma kama hakipati mtumiaji atalazimika kutumia nguvu kubwa sana. Kadhalika, usikilize vizuri, kadhalika kanisa kama ni moja ya chombo kilichobeba ajenda ya ufalme wa mbinguni, basi Mungu atatumia nguvu kubwa kama kanisa litapoteza makali yake. Ajenda ambayo ingetumia muda mfupi kuigusa dunia, itabidi Mungu atumie muda mrefu na atumie nguvu kubwa kuigusa dunia. Kwa nini? Upentekoste umepoteza makali yake, umepoteza makali yake. Na unajua kinoleo cha Upentekoste, kimsingi ukikuta kisu kimepoteza makali, wala usilaumu kisu, kwa sababu kilikuwa kinatumika, ndio maana kimepoteza makali. Kwa hiyo kupoteza makali sio shida, lakini shida itakuwa kama kisu hakitapelekwa kwenda kunolewa ili makali yarejee. Kuna mambo mbalimbali tunapitia yana wakati mwingine yanaathiri makali yetu. Kanisa linapitia nyakati tofauti tofauti, na nyakati hizo wakati mwingine zinaliathiri kanisa, ni kama linapoteza makali yake. Kwa hiyo kupoteza makali inaweza kuwa sio shida. Wakati mwingine tunapitia changamoto nzito kiasi kwamba mpaka tunashindwa kuomba, kiasi kwamba mpaka mioyo inachoka, unashindwa, mzigo kuomba unaondoka, na hali ya makali yako ni kama inapungua. Siwezi kukulaumu kupoteza makali, lakini tutakulaumu kwa sababu hujaenda tena kwenye kinoleo. Upentekoste unaweza kupitia nyakati ngumu na makali yake ni kama yanapotea. Kupoteza makali kipindi fulani siwezi kushangaa, lakini tutalaumu kama Upentekoste hautarudishwa kwenye kinoleo chake ili makali yake yarejee. Na kinoleo cha Upentekoste sio kitu kingine, ni Roho Mtakatifu. Nasema ni Roho Mtakatifu. Piga bega la jirani yako, mwambie rudi kwenye kinoleo, imani yako inolewe, Upentekoste inolewe, huduma yako inolewe, kipawa kinolewe. Ora koshaka poporita. Na mnaweza mkawa wahudumu wazuri mwanzoni kwa sababu Bwana amewapaka mafuta, kwa sababu Bwana amekupaka mafuta, amepaka mafuta kipawa chako. Unaona, unaingia kwenye wito wa mwanzoni pale, unakuwa muombaji mzuri, unaomba. Ukianza tu kuomba unaingia kwenye bubujiko, ukianza tu kuomba unasikia bubujiko, unasikia uhai, ni kama kuna chemichemi za uhai ndani yako. Ukianza kuomba unasikia kunena kwa lugha, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda unakutana na mambo mengi, unakutana na vita vingi, unakutana na upinzani mwingi, na unakutana na vitu vingi. Unaona ni kama makali yale yanaanza kupata madhara hivi, na pole pole unasikia ile bubujiko ni kama linapotea, unasikia ule moto ni kama unaanza kupungua. Nisikilize vizuri, hicho ni kitu cha kawaida sana, kila mtu anakutana nayo hali hiyo, kila mtu anaweza kukutana nayo, lakini hatujisahau. Tukishaanza kuona kuna ukame, tunarudi kwenye maji na vijito vya maji. Roho Mtakatifu ni maji, na kesho yetu tunaweza kuibadilisha. Tatizo linapokuwa tunapoanza kupoteza makali, alafu tunaanza kukubaliana na hali hiyo, tunaanza kutembea na hali hiyo. Kesho tunaanza kuwa watu waliopoa sana, kesho tunaanza kuwa watu wa kawaida sana. Upentekoste tunaanza kupoteza maana na nguvu yetu inaanza kupotea. Ulikuwa ni mtumishi, ukisimama ukianza kuhudumu watu wana feel kama uhai. Kama ni waimbaji, ilikuwa mkiimba mnaimba, sisi tunasikia kama uhai, lakini baadaye mnaanza kuimba, tunaanza kuona kitu cha kawaida, hatusikii mguso wowote. Ukishaanza kuimba na unahisi ule mguso wa kwanza umepotea, rudi kwenye kinoleo, peleka huduma kwenye kinoleo. Pigieni Roho Bwana makofi. Rudi, pigieni Roho Bwana makofi. Na waliniita wazee wa Meru mwaka jana pale Meru, umoja wa wachungaji walialika, walikuwa na kongamano lao. Sasa wakasema tumwite Bishop Zefa kutoka Dodoma kwa ajili ya semina ya uamsho. Tuna Pentecost wengi sana pale. Nikamwambia wale wazee, wakumbusheni, waambieni vijana wenu, wapeni vijana wenu ukweli wa Pentecost, wapeni picha ili muambie kwamba hii ndio sura yetu ama hii sio ya kwetu, ili kama hii sio sura yetu tuanze kuitafuta sura yetu. Na mimi nasema kweli, Pentecost unapaswa kurejea kwenye kinoleo ili turudishe heshima yetu, turudishe nguvu yetu tena katika Kuna misheni kubwa sana ya kina Mzee Gamanywa. Mzee Gamanywa mwaka huu ana misheni kubwa sana ya kuwa na ile mikutano yake ya uamsho. Na hata sijui ilikuwaje, hata sijui ilikuwaje. Walinipigia simu wakaniambia, tunakuomba uwe moja ya timu yetu mwaka huu, tuna makongamano makubwa ya uamsho. Na nimesikia una hiyo neema. Na nikasema huyu mzee amesikiaje? Nikamwambia una hiyo neema ya mafundisho ya uamsho. Na mimi nikamwambia Roho Mtakatifu asante kwa sababu umenitambulisha kwa hili. Mwaka jana mwezi wa 6 niliitwa kwenye kongamano kubwa sana kule Geita. Kubwa sana. Ilikuwa ni kongamano la zaidi ya watu 1000 na kitu. Walikuwa ni wengi sana, ilikuwa ni semina kubwa. Lakini pia waliniita kwa ajili ya semina hiyo ya uamsho. Nina mialiko kadhaa mwaka huu, na utafikiri watu walikuwa wamepatana, kila mchungaji anaambia nimeandaa semina kubwa mwaka huu, tumekuita, tunataka semina ya uamsho. Kuna mzee mmoja ni askofu maarufu sana Nairobi, anaitwa mzee Mondi. Anaitwa mzee Mondi, miongoni mwa wazee wa Kipentekoste wa zamani. Na inasemekana kina mzee Mondi ni uzao kina Moses Kulola. Na hata akihubiri anahubiri kama mzee Moses Kulola. Lakini mzee mwenye heshima sana pale Nairobi. Alinipigia simu na yeye anasema mwaka huu anaandaa kongamano kubwa la uamsho. Lakini amemkumbuka kuna mchungaji mmoja pale Dodoma. Amesema tunakuomba, tumekuandalia semina kubwa ya uamsho. Kwa hiyo ni kama Mungu ametukumbuka, anataka atuamshe tena, anataka arudishe tena heshima ya kanisa. Wangapi wamejiandaa kwa mtembeo mpya wa Roho Mtakatifu mwaka huu? Sasa nilikuwa najaribu tu kuonyesha, na nafikiri nilikuwa naweka tu kama msingi uwe sehemu ya utangulizi wangu kwamba kuna kitu kikipotea tunapoteza sura yetu halisi na utambulisho wetu unapotea. Tunaweza tukabaki na jina zuri kama ilivyoandikwa kwenye kitabu kile cha Ufunuo kwamba una jina lililo hai, lakini ukweli wewe hauko hai, umekufa. Tunaweza tukawa na jina zuri la Upentekoste, na unapoongelea Upentekoste kwenye historia, oh yes, ni jina zuri sana historically. Ni moja ya nyakati za uamsho mkubwa uliowahi kutokea duniani, na hata hayo madhehebu yaliyojiita kwa jina la Upentekoste yalitembea of course na uamsho huo, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda inakuwa ngumu kutofautisha wa Pentekoste na wasio wa Pentekoste, ni kwa sababu kuna kitu kimepotea. Na mimi nashukuru Biblia inasema katika kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa, sio wale waliopotea, kile kilichopotea. Sasa kuna tofauti ya wale na kile. Kile ni kitu, maana kuna hali fulani kama imepotea, kuna hali ni kama haipo. Sasa mwana wa Adamu amekuja kutafuta hicho ambacho kimepotea. Mojawapo ya kilichopotea ni sura yetu ya Pentekoste pia. Kwa hiyo kati ya maombi tunayopaswa kuwa nayo ni kwamba Bwana tusaidie, kuna kitu kimepotea kwenye Pentekoste na Bwana turudishie sura yetu. Piga bega na jirani yako tena, mwambie haya ni maombi yetu ya kwamba Bwana aturudishie sura yetu. Amen. Ujumbe wetu unasema nguvu ya kuanza na nguvu ya nini? Ya kumaliza. Twende kitabu kile cha Luka sura ya 14. Kitabu cha Luka sura ya 14. Kitabu cha Luka sura ya 14. Kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 14. Kitabu kile cha Luka sura ya 14. Usisahau ujumbe wetu ni nguvu ya kuanza na nguvu ya kumaliza. Na nguvu hii ninaiongelea kwenye huo muktadha wa nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu ya Roho Mtakatifu. Ni nguvu ambayo asili yake ni Roho Mtakatifu. Nguvu ambayo asili yake ni Roho Mtakatifu. Itakusaidia kama taasisi kwa maana ya kanisa, lakini pia nguvu itakusaidia binafsi kwenye engo yote ya maisha yako, maisha ya kihuduma, maisha ya kiroho, maisha ya kawaida kabisa ya kimwili. Nguvu hii itakusaidia. Narudia tena, nguvu hii itakusaidia. Kama kuna kitu hujagundua, labda nikujulishe, na hata kama ulisahau nikukumbushe kwamba ni ukweli kuna dunia isiyoonekana. Nisikilize, kuna dunia isiyoonekana inayoendesha dunia inayoonekana. Yaani dunia yetu hii na mambo tunayofanya, kuna dunia isiyoonekana. Nguvu ya dunia hiyo isiyoonekana ndio inayoendesha dunia hii kwa asilimia kubwa sana. Huo unaitwa ulimwengu wa kiroho. Ndio maana hata watu wa duniani wasiomjua Mungu na hata watu wa duniani waliochagua kukataa kuwa na Mungu kwenye maisha yao wanajua siri hiyo kwamba kuna nguvu isiyoonekana. Na sasa tumeita nguvu za giza, tumeipa nguvu za giza. Wanajua kuna nguvu inayotoka kwenye dunia fulani hivi ambayo inaweza kuwasaidia kwenye shughuli zao, iwe ni biashara, iwe kupata cheo, kazi, kuendesha maisha. Kuna nguvu zinaitwa nguvu za giza. Asilimia kubwa ya watu wasiookoka wanatumia nguvu hiyo kutoka kwenye dunia isiyoonekana, kutoka kwa shetani au kwa mawakala zake, ili kuendesha maisha yao. Ni kusema nini? Watu wamegundua kwamba huwezi kuendesha maisha yako peke yako, Lazima uwe na assistance, uwe na uwezesho, uwe na uwezesho kutoka kwa dunia isiyoonekana na nguvu zake. Kwa hiyo watu unaona sasa wanafanya makafara. Hii ni Januari, hii ni Januari, Disemba kuna wakati fulani hata ukitaka kusafiri Dodoma unaambiwa mabasi yote yamejaa yanapeleka Wachaga Kilimanjaro. Of course sio wote wanakwenda kufanya makafara, lakini asilimia kubwa Disemba ile wanakwenda kupokea baraka kutoka kwa mizimu ya mababu zao, wanakwenda kufanya makafara. Wakishamaliza Januari wanakuja kuanza mwaka wakiwa na nguvu kutoka kwa mizimu, nguvu kutoka kwa mapepo ya Kichaga huko. Wameshatoa makafara, masadaka kwa miungu. Sasa wanapokuja kuanza biashara Januari, wanajua kuna nguvu ambayo itawasaidia kufanikiwa ndani ya mwaka wanaoanza. Halafu mlokole sasa umekaa katikati hapo, nguvu za giza huna, nguvu za nuru huna, yaani huna nguvu za shetani, huna za Mungu huna, upo katikati. Halafu sasa ndio unatembea pamoja na Mchaga ambaye ametoka kutoa matambiko na makafara huko kwao. Unaweza ukafeli. Sikiliza vizuri, wakati wao wanakusanya nguvu za giza, sisi tuna chanzo cha nguvu zetu. Anasema wao wanataja farasi na magari, tutalitaja jina la Bwana. Sisi tuna nguvu za Roho Bwana. Pigeni Roho Mtakatifu makofi, haleluya! Nguvu za Roho Mtakatifu. Kama wapagani wanaamini siwezi kufanya biashara bila nguvu ya ziada, na mtu akaenda kwenye makaburi ya babu zake, akaenda akamimina mbege pale, akaenda akafanya matambiko, akaenda kwa babu zake akamtemea mate, bibi yake akamtemea mate, hata kama hana meno, lakini anaamini nikimtemea mate haya mjukuu wangu unaenda kufanikiwa. Kama kuna watu wanaamini hivyo, mtu anaenda na mbuzi, anaenda na kondoo na anatoa kafara, anajua kwa nguvu hii ninayorudi nayo Dodoma, ninayorudi nayo Babati, ninayorudi nayo Dar es Salaam, naenda kufanikiwa. Alafu kuna mtu anayemjua Mungu amekaa tu namna hii. Watu wanajua huwezi kuendesha maisha bila nguvu ya ziada, na huu ndio ukweli. Kuna nguvu ya ziada tunaihitaji, nanyi mtapokea nguvu akisha achilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na mara nyingi tunafeli sana, tunashindwa kucompete. Wakati mwingine tunashindwa kucompete, tunashindwa kukabiliana na nguvu pinzani ambazo wenzetu wamejikusanyia. Kwa mfano, niliwahi kuwafundisha, sijui ama ni hapa ama ni wapi, niliwahi kuwaambia siku moja kwamba kuna nguvu. Kwa mfano, siku moja Israeli walikuwa wanapigana na Washami, nafikiri kama sio na Wamoabu, lakini kulikuwa na vita kati ya Israel nafikiri na nafikiri walikuwa ni Wamoabu wale. Na wakati wanaenda vitani, watu wakaenda kuuliza kwanza kwa Elisha nabii kwamba tuambie Mungu anasemaje, vita hii tunakwenda kushinda ama hatuendi kushinda? Nabii akasema nileteni mpiga kinanda. Wakati ule mpiga kinanda wanaabudu, Roho Bwana akaja juu ya Elisha. Na Roho Bwana akamwambia, waambie Israeli wanakwenda kushinda vita hii, nami nitawapa huo ushindi. Na Elisha akawaambia, mtashinda, asema Bwana. Unajua ahadi zote za Mungu ni kweli na amina. Bwana akisema tunashinda, tutashinda, wala usitie mashaka, wala usitie mashaka. Hata kama mazingira yanaonyesha hakuna ushindi, kwa neno la Bwana, kwa ahadi za Bwana tutashinda. Wale watu wanaamini juu ya uaminifu wa Mungu, juu ya ahadi zake, wakajua tutashinda. Wakati wanakwenda wakaanza vile vita, na kweli walipoanza vita wakaonekana Israel wana nguvu ya kushinda, wakawapiga wale askari, wakawapiga tena askari, na dalili za kushinda zikaonekana. Mfalme wa Moabu nafikiri alipoona wanashindwa kwenye vile vita, Israeli ina nguvu kuliko wao, Biblia inasema akaona atoroke nchi nyingine. Lakini wakati anataka kutoroka, Biblia inasema wakamkaribia, wakataka kumkamata, akajua hatafanikiwa hata kutoroka. Narudia tena, hatafanikiwa kutoroka. Sasa afanye nini? Ikabidi aombe nguvu ya ziada, sio kutoka kwa majeshi yake. Majeshi yake yameshakuwa dhaifu, majeshi yake na askari wake wameshauawa, lakini alitaka nguvu itakayomnusuru na mikono ya watu wa Mungu. Na usisahau watu wa Mungu wamebeba ahadi ya Mungu inayosema watashinda. Utanusurikaje na watu wenye ahadi ya Mungu? Biblia inasema yule bwana, sikiliza vizuri, yule bwana ikabidi atafute nguvu kutoka dunia nyingine, kutoka ulimwengu usioonekana umsaidie. Biblia inasema ikabidi amchukue mtoto wake wa kwanza. Wangapi tuko pamoja? Sijawaacha, nipunge mikono. Na kama unakwazwa na injili yangu, nenda nyumbani. Maana kuna mtu hapa ni kama amekuja anachoma mahindi. Yaani ukimwangalia ni kama hayuko kwenye ibada. Muulize jirani yako, unachoma mahindi ama uko ibadani?
Unautazama. Na kuna mtu unaona au aliamka mapema akachagua kuja kusinzia kanisani. Sasa unisikilize vizuri. Yule mfalme namna ya kunusurika akajua, kwa sababu alikuwa ameomba msaada kutoka nafikiri wafalme zaidi ya 70, wafalme kutoka nchi mbalimbali zaidi ya 70 waje msaidie, wameshindwa kumsaidia na anataka kukamatwa. Akaona ulimwengu wa kawaida hautanisaidia, nikate rufaa, niombe msaada kutoka ulimwengu mwingine. Unajua kilichofanyika? Biblia inasema ikabidi atoe sadaka, sadaka itakayoendana na kiwango ambacho hiyo dunia isiyoonekana itamsaidia nguvu zake. Akamchukua mtoto wake wa kwanza kumzaa. Hebu fikiria hiyo sadaka, anaipatia kuzimu sadaka ya mtoto. Unafanya mchezo, unakuja mbele za Bwana sadaka ya 1,000, 1,000 yenyewe imechanika chanika, hata konda wa daladala, hata mtu wa bodaboda hawezi kuipokea, lakini unataka kuileta madhabahuni ili ije na matokeo. Sikiliza, kuna mtu hapa anatoa mtoto wake kumzaa wa kwanza, anaiambia kuzimu, natoa sadaka mtoto wangu, mnisaidie na Israeli wasiniue. Mtoto wa kwanza akamtoa sadaka kafara juu ya ukuta, kama hapo akamtoa sadaka juu ya ukuta ili dunia isiyoonekana imsaidie nguvu. Alipokwisha kuitoa ile sadaka, Biblia inasema ile ari ya kivita kwa Israeli, Israeli waliobeba ahadi tutashinda, ghafla ari ya vita ikayeyuka, ikaisha, ile spirit ya kupigana ikaisha. Mfalme wa Israeli akasema, jamani, tuachane nao bwana, turudini nyumbani. Kwenye pointi ya mwisho wakaahirisha vita. Mfalme hasimu yule akaokoka. Na unajua ile roho ya kuambia Israeli acheni vita, ule ushawishi wa kuwavunja moyo na kuondoa ari baada ya sadaka ya mtoto iliyotolewa na ulimwengu usionekana wa kiroho ukamsaidia. Unaweza ukaonekana kuna vitu na matukio mnayaona huko ni kwa msaada kutoka kwenye nguvu isiyoonekana. Nimesema kuna watu wametoa makafara. Nimefika wakati fulani pale tulipo kwa juu kuna makaburi. Siku moja nimepita karibu yale makaburi, nimeshangaa kuona vitu vya ajabu makaburini. Hata sasa hivi nenda kwenye makaburi unayojua, yatembelee yale makaburi, kute makafara yaliyofanyika, ukute vitu vilivyofanywa pale. Siku moja tunapita kwenye makaburi fulani, tukakuta kuna unga umewekwa na 10,000, noti 10,000 juu ya kaburi, juu ya kaburi. Maana kuna mtu yuko tayari kutoa kwamba hii 10,000, na anajua mababu zake na mizimu itamsaidia kwa sadaka hii. Ai, tunapita tunaona 10,000, nikapiga mahesabu na iachaje sasa? Yaani iachaje 10,000 kwa sababu iko juu ya kaburi. Ah, utaichukuaje? Unaweza ukaenda na mapepo. Ah, mapepo. Mbona mapepo tunayachomoa ndani ya watu? Unashindwaje kuichomoa pepo ndani ya pesa? Tunachomoa. Nikasema hii 10,000 siiachi. Unga tunauacha, ila hela hatuiachi. Mwambie jirani yako, unga tunaacha ila sio pesa. Lakini watu mara ngapi tunakutana makafara kwenye njia panda? Watu wamevunja nazi njia panda. Mara ngapi kwenye maeneo yenu ya biashara? Wewe ni saa 2 ndio unaenda kazini, wenzako walishamwaga maji ya maiti muda mrefu sana kwenye mlango wako wa biashara. Walishamwaga udongo kutoka makaburini, wameshanenea mauti kwenye eneo lako la kazi. Wewe umeamka hapo umeshiba maandazi asubuhi, hata kuomba hujaomba, huna nguvu zozote. Alafu unataka kushindana na mtu wa aina hiyo. Kuna mtu ameshanena neno lenye mamlaka la mauti, anakuja ananenea biashara yako ife, ananenea kanisa, ananenea huduma yako, ananenea madhabahu. Anaona asubuhi watoto wako wamependeza, wanakwenda shule. Kuna mtu ana mamlaka ya kishetani anawanenea. Unashangaa mtoto ghafla hapendi shule, unashangaa mtoto ghafla anaingia mitaani, unashangaa mtoto uwezo wake kiakili unaanza kupungua. Wewe tunakwambia njoo